Barabara inajengwa kilomita 3, lakini na ile daraja pale chini ambalo limekuwa linasumbua kwa miaka mingi nalo linabomolewa, linajengwa upya kwa kutanuliwa ili wananchi wasipate tena ajali. Lakini mradi huu una zaidi ya bilioni 54 na mkandarasi hapa napoongea ameshapewa bilioni 8 kwa ajili ya kuanza kazi. Barabara hii imeua watu, imesababisha ulemavu na uyatima kwa watu wetu. Mheshimiwa Rais tulivyomwambia mwaka jana, baada ya watu fulani kufariki pale watatu, kama mnakumbuka nilikuja pale, akamwagiza waziri wa ujenzi, akamwagiza mkurugenzi wa TANROADS kwamba mwaka huu kabla hujaisha ujenzi wa hii barabara uanze mara moja. Na naomba niwaeleze kwamba huu ndio usikivu wa viongozi na huu ndio usikivu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimesoma kwenye mitandao, wapo baadhi ya vijana wenzetu makada wa vyama vya siasa wanasema tarehe 29 mwezi wa 11, mwezi wa 10, siku ya uchaguzi, wataandamana, watafanya fujo. Wengine wamesema tena kuchoma vituo sijui vya mafuta. Mimi naomba niwaeleze ukweli, ndugu zangu Wanakongowe, mji wenu huu wa Dar es Salaam uko salama sana, wala msije mkaogopa kitu chochote, hata kama wewe ndio unayetaka kufanya. Hata wewe wala usiogope. Wewe kama unataka kufanya wala usiogope, wala mtu asikutishie kwamba bwana hebu acha, wala wewe nenda tu ukajaribu unachotaka ukifanya, na kuthibitishia, yani kabla haujapeleka mguu wako mbele lazima utakubekusha sali sala Baba Yetu mara 5, kwa sababu hii mambo ya mizaha hii tumeshachekeana sana. Haiwezekani leo mwananchi anajenga nyumba kwa gharama kubwa kwa kukopa mkopo benki, halafu mwananchi mwingine anakuja anasema nyumba yako hii nataka nichome moto, wewe ule hasara, eti kwa sababu ya ugomvi wa vyama vya kisiasa. Hii tunaweza tukairuhusu hii? Wewe kama mgombea wako hayupo au mgombea wako mtaki, acha, kwa sababu baada ya tarehe 29 tuna nchi.